Sehemu ndogo ya hii video itazame vizuri na kwa makini, na kitu nataka nikuonyeshe hapa hapa, nitakufundisha ambacho hukijui. Kwa hiyo unayekijua basi tunakumbushana tu. Ni hivi, hii ni nyumba ya kuficha bati. Kama unavyoona ni nyumba ya kuficha bati. Hidden roof, wengine wanaita contemporary. Kwa hiyo ndivyo tutakavyoita, kikubwa tuweze kuelewana. Hapa unaona hapa, hii bati inaitwa Z sheet. Hiki kipati yani kimeanzia hapa unavyoona mpaka hapa, inaitwa Z sheet. Kimekuja, kimeinuka, kimekwenda hivi, kisha limeenda kama mnavyoona. Halijafika one way mwanzo mwisho. Unavyoona kuna nafasi nafasi, ni kiungo kati ya bati na bati. Sasa ni kitu gani nataka kuelekeza? Ni hivi, process za kuzuia nyumba isiweze kuvuja ni nyingi, hasa hasa hizi za kuziba, kuzuia bati isionekane, process zake ni nyingi. Hivyo basi nakwambia, jambo la kwanza, utakishafika hatua za kuwezeka, anza moja kwa moja na bati. Hapo naliona hili naligusa hili, hili ndio bati la kwanza lenyewe ambalo ndio limeezeka hili, kama hivi mnavyokuona huko kote, hizi zimeenda sawa. Kwa hiyo hapa tulichimba na grinder, unaona hii nafasi, tulichimba na grinder, tumehakikisha tumelizamisha bati ndani kwa sentimita 5 ndani ya ukuta. Hatua iliyofuata tukaleta bati moja linaitwa, tunaliita Z sheet. Hili bati linatengenezwa kiwandani, lakini mfumo huu si wa kiwandani, wa aina hii, ambapo sasa ni kitu gani kinafanyika? Tunalikunja bati. Sasa hapa sina hata makeup kusema niwachoree. Of course samahani, mnielewe tu kama ninavyoelewa, lakini wakati mwingine nitaweza kurekodi wakati tunalikunja hili bati ili niweze kuwaletea hii elimu ili na nyinyi muweze kujifunza. Kwa kawaida kweli huwa sipendagi kuchukua maeneo makubwa ya video kama mnavyoona nachukua visehemu vidogo vidogo, sipendagi manyumba za watu zisizohusika ziweze kutokea. Ni hivi, linakunjwa bati, unachukua bati linaenda kiwandani likiwa lile plain limenyoka kabisa, ni lipo wazi kabisa. Kitakachofanyika ni nini baada ya ile bati kulikunja? Unakuja unalikata kipimo cha upana wa sentimita 20. Katika hiyo sentimita 20 itakayokuwa umeikata hilo bati likiwa plain, yani bila kukunjwa migongo, lisiwe na migongo kama hivi, lenyewe linakuwa limenyoka tu kama vile bati la geti vile. Utalikunja sentimita 5 hivi, sentimita 10 ndio itakao kunjwa hivi, na sentimita 5 nyingine itakuja kugonga humu, na ndio hii inayopigwa misumari kama mnavyoona hii misumari. Misumari sasa huku sisi tutumia kenchi za chuma na papi zake za chuma, kwa hiyo msumari tuliotumia ni strong kidogo tofauti na ya kawaida. Kwa hiyo hata kama utatumia kawaida haina shida. Unachokifanya unachimba tena ukuta sentimita 5 inazama ndani ya ukuta kama hapa sisi tulivyoweza kufanya. Imezama sentimita 5 ikiwa imeinuka. Yaani haunyoshi level hivi, bali unainua hivi. Badala ya kunyoka hivi, wewe unainua hivi. Kwa hiyo unachimba na grinder vizuri kabisa, ile bati tunalizamisha tu. Ukishalizamisha, kwa sababu grinder huwa ina upana wa wastani wa milimita 5, kwa hiyo ukishazamisha tu haihitaji hata kuchapia. Alafu kisha huku kwingine unalifitisha tu vizuri kama hivi, na sehemu iliyobaki huko unapiga tu misumari kama unavyoweza kuona zaidi na zaidi. Kwa hiyo hapa hata mvua yako ikinyesha vipi, maji yashuke vipi, yanapokuja tu yanakuja moja kwa moja, atashuka tu yanagonga hapa na kutiririka kama mnavyoona maji mengine machafu haya yamekaa kidogo. Kwa hiyo hivi ndio nilizotaka kuelekeza. Hili ni bati la Z sheet. Tumekuwa tunatumia mbinu moja zaidi ya kukunja bati, yani kisha tindua ile sementi yako hapa, ule ukuta unalikunja bati na inuka hivi kidogo. Ni kweli na yenyewe inasaidia kwa kiwango kikubwa sana, na huwa tunachapia. Changamoto inapokuja pale ni ndogo sana, ni kwamba kuna wakati huwa inafika ile sementi iliyochapia juu huwa inatoka. Yaani sementi uliyochapia ya kiungo huwa sio ya kudumu, itakuja kutoka hata kama itamaliza miaka 10 15, lakini lazima kuna wakati itakuja kutoka. Kile kiungo chake huwa sio imara sana, na ndio maana mara nyingi huwa tunashauri tumia bati kama hili ambalo kifundi tunaita Z sheet. Linakuwa kwa mdo wa Z. Z yenyewe inakaa hivi. Hebu nichore hapa, sipataonekana sharp. Naona hapa yanapaonekana vizuri, lakini sio mbaya. Wakati mwingine nitairekodi vizuri na nitaweza kuiona vizuri kama inavyotakiwa ili kufanyika, na kwa pamoja naamini tutaendelea kuelimishana hapa, tuendelee kuwa pamoja tu katika video mbalimbali zinazoendelea kurushwa hapa. Asante sana kwa kunisikiliza. Pia naomba uweze kuishare, yani isambaze sana hii kadri uwezavyo, kwa sababu ndiyo malipo yangu kwako. Yani wewe ndio unavyoweza kunisaidia mimi kuweza kuonyesha video zaidi zaidi na kufikisha elimu, ni wewe pale unapokuwa unaishare, unaicomment na kuilike pia. Ninavyoviona vitu kama hivyo ninafarijika sana na navutiwa na nazidi kupata hamasa ya kuendelea kufanya kazi na zaidi na zaidi Kwa sababu kubwa nakuwa najua ninachokifanya kinapendwa na kinakubalika na wengi. Kwa siku leo naomba niishie hapo. Asante sana, nitakuletea elimu nyingine zaidi na zaidi. Shukran.